Andaa mchezo maalum kwa ajili ya kuhamasisha kujitokeza kwenye kuandikisha daftari la kudumu la wapiga kura. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Serikali imeandaa mpango ili kufikia wakati wa uchaguzi kila mwenye sifa ya kupiga kura apate kupiga kura, na hatuwezi kupiga kura bila kuwa na kitambulisho cha kupiga kura. Kwa hiyo kuanzia jana serikali wameanza kutoa huduma hiyo ya kujiandikisha kwenye vituo mbalimbali ya kupigia kura, ya kujiandikisha kupiga kura. Kwa hiyo tunatoa hamasa wana michezo wote, twende tukajitokeze, tujiandikishe kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania, lakini pia kwa kila mtu ambaye ana sifa ya kwenda kupiga kura. Lakini kitambulisho kile kitakusaidia pia kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali. Unaweza ukatumia kile kitambulisho kama utambulisho wako, lakini pia kitakusaidia kwenye kupiga kura wakati wa uchaguzi mwezi wa 11. Mchezo wetu umekwisha na zawadi tunazo. NMB walitoa zawadi kwa mshindi wa kwanza, anapata mpira pamoja na shilingi 50,000. Lakini NMB hao hao walitoa zawadi kwa mshindi wa pili, atapata shilingi 100,000. Zawadi zenu zipo hapa. Natoa hizo zawadi kwa sababu nilikabidhiwa tayari. Haya, tupige makofi NMB Bank. Karibu sana na Upendo, meneja wa NMB tawi la Buhigwe. Mchezo wetu umekwisha. Mshindi wa kwanza ni Muzeze Football Club, wanaenda kupata shilingi 50,000 pamoja na mpira mpya kabisa. Lakini mshindi wa pili ni Buhigwe, wanaenda kupata shilingi 100,000. Kwa sababu ulishanikabidhi, naomba nikabidhi zawadi hizi, lakini nitakupa na wewe nafasi kwa kuongea. Captain wa timu ya Buhigwe,
Tumpigie makofi jamani, hajakosea.
Shilingi 100,000 kwa Buhigwe Football Club. Hongereni sana. Captain, mshindi wa mchezo wetu wa leo, Muzeze.
Wewe wirukiye irya. Wewe wirukiye irya kwanza.
Haya, na fedha hii hapa.
Mpo? Asante sana. Naona sauti zimeshiba. Hongereni sana. Mimi niko hapa kushuhudia zoezi zima la ugawaji wa zawadi, na niseme tu tuwape motisha vijana wote kuingia kwenye michezo, lakini ikiwa sambamba pamoja na ujumbe ambao Mheshimiwa Mkurugenzi amekuja nao, tujiandikishe katika daftari la wapiga kura. Vijana wote ni chachu. Kijana ndio kiongozi wa sasa, kesho na siku zijazo, na kama sio wewe ni mtoto. Hebu jali hiyo haki yako ya kujiandikisha na kupiga kura. Lakini zaidi ya yote pia niwakaribishe sana NMB. Tuna akaunti zinazowafaa za kutosha, kama sio nyinyi watoto, kama sio watoto ni wazazi. Kwa hiyo karibuni sana, benki imewasogelea na mkituita popote tunakuja. Wana Simba mpo? Yanga je? Asante sana. Pia tuna kadi nzuri sana za Simba na Yanga. Nawaalika tuiteni mkiwa na vikao, lakini na sisi tukisikia vikao tutakuja, tutawapatia kadi nzuri ambazo zinapendeza. Na kwa furaha hii na motisha hii, Mheshimiwa Mkurugenzi, ninawiwa kuongeza shilingi 100,000 ambayo sasa mtaipata kwa maelekezo ya mkuu, na kwa sababu benki hatutembei na pesa, kama kuna lipa namba Mheshimiwa Mkuu.
Buhigwe oye! Sasa ndugu zangu, dhumuni letu lilikuwa ni kuhamasisha kujitokeza kwenye kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Tupeleke ujumbe kwa ndugu zetu, tupeleke ujumbe kwa rafiki zetu, twendeni tukajiandikishe kuanzia jana tarehe 20 mpaka tarehe 26. Lakini hii zawadi ambayo imeongezwa, kwa sababu sisi sote ni wana michezo, naenda kugawanya nusu kwa nusu. 50,000 kwa washindi na 50,000 kwa wale walioshindwa.
Ishi miaka 700.
Kwa hiyo nyie washindi mtakuja ofisini kwangu kesho mje mchukue zawadi yenu, au anyway tukitoka hapa nawapeni zawadi yenu. Na nyie pia, na nyie mlioshindwa tukitoka hapa nawapeni zawadi yenu.
Asante, ishi miaka 100.
Nawatakia kila la heri.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.